Naona mbona tumeoma.
Ni pia tuwe funzo na tufunze wengine kwamba tusirudi kufanya hili ambayo sisi kama tukifanya, ni kwamba tujiunge na makundi yale ambayo yanaweza kuwa ya msaada kwetu pale ambapo hatutegemei kupata msaada wote. Kwa kunapopatikana fursa tuchangamke, lakini pia tunapoambia na uongozi tutekeleze kile ambacho uongozi unatuambia ili tuweze kufanikiwa pale ambapo hatutoweza, pale ambapo hatutegemei kufanya lolote, jamii itakuwa nyuma yetu kutusaidia na kutubeba katika mazingira yote yale. Kwa niaba ya familia ya Bashilambo, naomba kibinafsi nitoe shukrani zangu za dhati kwa wote mlioacha kazi zenu na kuja kwa pamoja nasi. Naomba tusiishie hapa jamini, tutaenda malaloni, lakini sio tu hapo, tutarudi pamoja, tutakae pamoja. Kila ambacho kimeandaliwa naomba tukichangie kwa pamoja, na Mungu awabariki. Amen.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya familia ya Bashilambo tunashukuru kwanza kwa wapendwa wote ambao wametoka sehemu mbalimbali na kuja kutufariji pamoja na kusindikiza ndugu yetu ambaye amekwenda kutuacha. Pia tunashukuru kanisa kwa kazi kubwa hiyo ambayo wamekwenda kuitenda kwa ajili ya kusindikiza ndugu yetu, na bila kusahau imo ya Mbondo hapa Nashville. Kwa kweli familia ya Bashilambo tunawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo wamekwenda kuitenda kwa ajili ya kusindikiza huyu mpendwa. Na acha niache kwa ndugu hapa apate kusoma maisha ya marehemu ili upate kuisikia, na kile chenye familia itasema hicho ndo mtakwenda kukibeba. Tunajua bainterpreta biko wengi, lakini mubebe kile chenye familia imesema. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya familia ya Bashilambo tunasikitika zaidi sana kupoteza nguvu kazi. Kikweli ilikuwa ni ngumu zaidi sana mpaka kwa dakika hizi sisi kuweza kusimama kwa miguu yetu, lakini yote tumwachie Mwenyezi Mungu yale ambayo ameyapangia na ndio pia ametupitia. Naomba niweze kutoa maisha ya marehemu. Marehemu alijulikana kwa jina la Lubembela Ejamba, ila kwa jina maarufu alijulikana kama Lube. Marehemu alizaliwa tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka wa 96 pale Baraka nchini Kongo. Lubembela alikuwa mtoto wa Bashilambo, nyumba ya Bashilembo, ambao baba yake aliitwa kwa jina la Fidel Abongolo Ejamba wa familia ya Bashilambo Bashilembo, lakini Mama yake anaitwa kwa jina la Johari Mlebinge wa familia hiyo hiyo ya Bashilambo Bashinyasa, kwa maana kwamba yeye alikuwa ni Mshilambo kwa 100%. Elimu ya marehemu. Marehemu alisoma shule yake ya msingi kwenye shule ya Epe Rehema ni pale kambini Nyarugusu nchini Tanzania, na pia akapata cheti chake mwaka wa 2009. Pamoja na hivyo, marehemu aliweza kujiunga na shule ya sekondari ya Lycée de la Paix ambapo alipata diploma yake mwaka 2014 akiwa amechukua mkondo wa sayansi ya kijamii, yani science sociale. Baada ya marehemu kumaliza shule ya sekondari, aliweza kutafuta elimu ya ziada hapa na pale, ndipo pia akajiunga na shule ya uchoraji. Kwa hiyo marehemu alikuwa mchoraji mzuri sana, lakini pia marehemu alikuwa anacheza mpira. Tulitegemea angalau kama kwa umri huu ambao alikuwa nao tuweze kumpata mchezaji mzuri sana. Alianza kwenye timu ya Lion Duga ambayo inapatikana pale Nyarugusu ya Pehe. Baada ya hapo kiwango kikawa kimekuwa, marehemu pia akapata kusajiliwa na timu ya Alliance pale pale kambini Nyarugusu. Marehemu pia katika maisha yake alifanikiwa kuoa na pia akawa ameoa mke wake aitwaye kwa jina la Rebecca Sara Batende, mtoto wa familia ya Banyalendo. Lakini pia marehemu alifanikiwa kuacha watoto wake watatu ambao wote ni wa kike katika maisha yake. Kulikuwa na dalili pia za magonjwa ambayo marehemu aliwahi kukabiliana nayo. Ilikuwa ni tangu tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka uliopita wa 2023 alipatwa na magonjwa, marehemu akaenda kulazwa na akafanikiwa kutoka hospitali tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka wa 2024, na hapo alikuwa amelazwa kwenye hospitali kuu ya Trista. Kwa kipindi hicho marehemu alikuwa amesumbuliwa na magonjwa ya miguu kuuma. Lakini pia mnamo tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka huu hapa 2024 kwenye majira ya saa 8 marehemu alikutwa amefariki ndani ya gari nyumbani kwake. Lakini pia familia ikafanya jitihada ya kuita polisi. Polisi ilipofika ikachukua mwili wa marehemu na kupeleka hospitalini kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Tulitegemea siku hiyo ambayo tulimpeleka hospitalini tutapata majibu, lakini madaktari akasema hapana, majibu hayo yatatoka ndani ya wiki 3 hadi wiki 4, ndio tutakuwa na majibu ili tuweze kubaini ni kipi ambacho kilimkumba marehemu hadi akakutwa na mauti. Kwa maana hiyo marehemu aliweza kuishi hapa duniani kwa muda wa miaka 28. Bado ni nguvu kazi, bado alikuwa ni mtoto sana ambao tulitegemea mengi zaidi na zaidi kutoka kwake. Familia ya Bashilambo inatoa shukrani za dhati kwa jamii ya Mondo hapa Tennessee, na sio tu hapa Tennessee, lakini pia hata nje ya Tennessee, kwa maana ya Marekani mzima, kwa namna ambayo mmekaa pamoja nasi tangu siku ambayo mauti yalimtokea ndugu yetu na mpaka sasa naona nyuso zenu pia zinaonyesha kwamba bado mnakaa pamoja nasi na mnasikitika pamoja nasi. Tunakiri dhahiri wazi kwamba tuna mapungufu kama familia, lakini pamoja hiyo mliweza kutubeba na mkaweza kutusamehe kwa yale mapungufu ambayo tuliweza Yaoneshe katika maisha yetu. Zaidi pia tuendelea kushukuru kanisa. Asante sana uongozi wa kanisa, mmekuwa pamoja nasi katika muda wote huu, na hapo wote nisitaji ni kanisa la Baptisti, kanisa la Kikristo na kanisa la Fellowship kwa ushirikiano wao kubwa waliotuonesha kama familia tangu tuliopatwa na janga hili. Tunaomba Mungu aendelee kuwabariki katika hili. Lakini pia naomba kutoa hamasa na kuhasa jamii wote ambao tunakuishi hapa Marekani, maana sisi tumepata changamoto.